Wa mikoa na wilaya zetu za Zanzibar za Chama cha Mapinduzi, wazee wangu wote mliohudhuria kwenye kikao chetu hichi, ndugu zangu maafisa wenzangu wa afisi kuu na wale ambao wametoka makao makuu, salamu aleikum. Na mimi nianze kupaza sauti yangu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa aina kipekee niwashukuru sana wazee wetu kwa kujitokeza kwa wingi mliohudhuria na mahudhurio mazuri katika wito wa katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Emmanuel Nchimbi aliyeagiza kwa haraka tuonane, lakini mkaona ipo haja ya kujitokeza kwa wingi, na sisi tunakupongezeni sana. Pili, nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioandaa kikao hiki toka wakati wa mapokezi ya mgeni wetu alipowasili uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume mpaka kufika hapa ofisi kwetu kwa salama na amani. Pia maafisa wangu wote niwapongeze na niwashukuru sana kwa kuweza kunisaidia kwenye jambo hilo. Naomba nitoe pongezi za dhati za kipekee kwako wewe katibu mkuu wetu kwa maamuzi yako ya kuona na kuonana na kundi hili muhimu la wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi ili kubadilishana nao mawazo kwa dhamira ya kujifunza na kuchota busara na maarifa, kwani wao ndio chimbuko la mafanikio na maendeleo yaliyopo hapa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Maamuzi haya yanatafsiri kwa vitendo kauli mbiu ya wazee inayosema isiyokongwe haivushi, ikiwa na maana pana ya kueleza thamani na hadhi ya wazee ndani ya Chama cha Mapinduzi na hadi ikaweza kuwekwa kwenye katiba yetu. Ndugu Katibu Mkuu, naomba nikiri kwako kuwa wazee hawa wamekuwa mstari wa mbele kutoa ushauri na mawazo yao yenye tija katika kuimarisha chama chetu. Kwa ruksa yako mgeni rasmi, naomba nieleze machache kabla ya kukukaribisha wewe ili nione kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi vipi wazee walivyotajwa kwenye katiba hiyo. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 124 inafafanua kwamba kutakuwa na baraza la wazee wanaotokana na Chama cha Mapinduzi katika kila wilaya na ngazi za uongozi hizo zinazohusika isipokuwa taifa peke yake. Wajumbe wa mabaraza hayo watakuwa ni wazee wote kuanzia miaka 60 wanaokubali imani, malengo, madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Katibu Mkuu, pia kitabu cha taratibu za sehemu ya wazee wa CCM toleo la mwaka 2019 ibara ya 10 fasiri ya pili inafafanua kuwa wazee ni hazina kubwa na ya busara, hekima, uzoefu wa kuendeleza shughuli za chama, maisha na maendeleo ya nchi yetu. Mabaraza ya wazee na ngazi mbalimbali yana jukumu la kusimamia na kudumisha utamaduni, umoja wa kitaifa, uzalendo na malezi bora, huku ikishauri njia bora za kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika chaguzi za serikali kuu na serikali za mitaa kwa Tanzania bara na Zanzibar. Uimarishaji wa Chama cha Mapinduzi unatokana na juhudi kubwa zilizojengwa na misingi imara ya waasisi wetu wa vyama vya ASP na TANU ambao ndio hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Abeid Amani Karume. Walituachia hazina ya ujasiri wa uongozi bora kuanzia ngazi za mashina hadi taifa, huku tukiwa na itikadi imara zinazotujengea uzalendo wa kweli katika kutumikia wananchi kwa kusimamia ipasavyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Naomba niseme CCM Zanzibar ipo imara, tutaendelea kusimamia na kutekeleza siasa za kistaarabu ukizingatia ushindani wa sera kwa vitendo na sio porojo na ahadi hewa, huku ukijiandaa kikamilifu kuhakikisha tunashinda kwa kishindo kwa ngazi zote katika chaguzi mkuu ujayo wa mwaka 2020-2025.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwanzo tulisema tunakukaribisha, lakini mimi huwa sipendi kusema neno kukukaribisha kwa sababu nyumba hii ni yako na sisi tuliokuweko hapa tunafanya kazi kwa niaba yako. Kwa hivyo kwa kukukaribisha niseme tu wazee hawa wapo tayari kukusikiliza. Sasa naomba uzungumze nao.